Mimi kwa majina naitwa Vascat Dams.
Labda watu wangependa kujua wewe nani kwenye hii kundi.
Kwenye grupu mimi ni director, pia mtunzi na pia CEO wa group. Yeah.
Tunaona mkiwa location, labda watazamaji wangependa kujua ni story gani ambayo iko mezani.
Watazamaji wangu ni surprise kwanza, maana ni muda mrefu sana nimetulia, nilikuwa fikiria nini waletee baada ya kumaliza siri ya usiku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo nimekuja kufunga mwaka na sinema ambayo inaitwa Lydia.
Labda mashabiki wangependa kujua kwa nini umeipa jina ya Lydia? Kwa nini hiyo mind ilitoka wapi?
Lydia ni sister moja fulani alipitia mambo mengi sana, misukosuko.
Ndio.
Nilikutana naye from nowhere tu, akaniambia Vascat, vipi, poa, wewe ni mwigizaji ya? Akanihusisha shida zake ambazo aliwahi kupitia kwenye maisha yake kipindi kwa shule, na nikafurahia, nikaamua nimtengenezee mazingira ya kuifanya kuwa sinema.
Ndio. Labda kwa ufupi watazamaji wangependa kujua nini maana ya hiyo story kwa ufupi kidogo tu.
Surprise, wataona kwenye kazi.
Asante. Naam, labda kwa sababu wewe ni director, watu wangependa kujua changamoto gani huwa mnazipitia mkiandika story kwenye utunzi, yani ni changamoto gani huwa mnapitia?
Kwenye utunzi kabisa kuna changamoto nyingi tu, lakini leo nikahesabu mbili tatu, kwa sababu changamoto ya kwanza, unaweza ukaandika story kwa kutegemea wasanii wako wapo, wa baba wa mama na nini na kadhalika, lakini unakuta kipindi ushamaliza kuandika story unaiweka mezani, watu wanaanza kupungua.
Ndio. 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 Ndio.
Wale watu ambao ulikuwa unaandika na kupatia mind kabisa na kupatia push up ili uandike vizuri, unakuta wanapungua, wanaondoka, wanaulizani, alafu unajikuta hiyo story unaiweka chini.
Ndio.
Yeah. Changamoto nyingine unakuta kwamba unaweza ukataka kwenye story yako kuonekane gari, unaweka gari kwenye story ifanye kazi, lakini ukiingia location unajikuta kwamba support hamna, ili mtu akupatie gari yake ifanye hapo, da, inakuwa shida sana.
Ndio. Ah. Ndio.
Alafu unakuja unabadili mtindo, unaweka pikipiki au hiyo scene unaamua kuivuta kabisa.
Ah. Ndio.
Sasa unakuta scene moja ikikosekana kwenye story huwa ni changamoto kubwa.
Pole sana kabisa director. Labda watu wangependa kujua umeanza sanaa mwaka gani? Kwa sababu kila mtu anakuwa na chimbuko la kuanza kitu.
Mimi sanaa nimeanza kitambo kidogo, kwa maana nilianza sanaa toka mwaka 2012. Nilianza
Mwaka 2000.
12.
Na mpaka sasa ni msanii gani ambaye umeshawahi kumtoa, yani akajulikana, watu wakamjua, wakafurahia kazi zake, ni msanii gani?
Mimi nimeshatoa wasanii wengi.
Ndio.
Ya, nimemtoa Rebecca Yvette baada ya kufanya kazi vizuri, amechukuliwa na watu wa Lubumbashi pale, leo anafanya kazi Lubumbashi, ambaye amecheza sinema ya Kaesa Taabu. Ya, pia nimemtoa Mama Zaina. Ya, Mama Zaina nilifanya naye kazi Misisi, pia nikamtoa wa Lubumbashi akamchukua hivyo hivyo, wakiangalia sinema za Elsha, ya Elsha sinema za Lubumbashi huko atamuona, na Edgar ya yo, kwa sasa yuko Buru, nani Goma.
Ndio.
Nimemtoa Alikado Duwasa. Yes, leo anafanya kazi zake Malawi huko. Yeah.
Tukienda Kongo huwa mara nyingi tukiingia kitaani huwa tunasikia wazazi wanasema sanaa hakuna sanaa, sanaa ni uhuni. Sijui ungependa kuambia nini wale wazazi ambao wanaambia watu wao achana sanaa, sanaa ni uhuni, sijui nini umalaya. Ungependa kuambia nini?
Kwanza kabisa mimi nataka kuambia mama zetu, baba zetu kwamba sanaa sio uhuni. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine, ni taaluma ya mtu tu, na ukiingilia sanaa kiundani zaidi inachimbuka kufunza watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sanaa ni kuelimisha jamii ya pale watu ambao wanapotoka, sasa sisi tuwaweke kwenye mstari. Ya sanaa sio uhuni, na mtu akiwa muhuni hata nyumbani kwao, akija kwenye sanaa atakuwa muhuni hivyo hivyo, lakini sisi tunajitahidi kumbadilisha awe kwenye mtazamo njema. Yeah.
Labda una ndoto gani, ndoto yako ambayo unayo kwenye sanaa ambayo unaifanya? Ndoto gani ambayo unayo?
Ndoto ni nyingi. Ndoto ni nyingi, ila ndoto yangu ni sema kwamba nije kuwa msanii mkubwa, nijulikane, Na nifanye kuwa sinema ya Kongo ipate jina, ivuke mipaka kama gisi ilivyokuwa Tanzania, Nigeria na kadhalika. Na pia kufanya juhudi yangu nifanye kwamba Kongo tuwe na soko yetu sisi ya kuzia sanaa.
Ndio.
Serikali waelewe kwamba Kongo kuna waigizaji wanafanya kazi na watoe support yao. Kwa maana Kongo kusema kweli tu support hivi, hakuna support ya serikali.
Ndio.
Yeah.